Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana watu wa Mungu, karibuni sana kwenye kipindi chetu kingine. Hichi kipindi ni kipindi ambacho tunakuwa tunaangazia mambo ya ndoa na mahusiano. Kabla tujaendelea na kipindi, wacha nijitambulishe. Ninaitwa Yohana Mwanisenga, mtumishi wa Mungu ambaye namtumikia Mungu katika huduma mbalimbali, huduma ya unabii, kuchunga kanisa, kuimba na huduma zingine mbalimbali, lakini pia ni mwalimu wa vipindi mbalimbali vya Biblia. Na leo katika ndoa na mahusiano nataka tujifunze kuanza kupika maharage. Na leo tulitarajia kuwa na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya sijui niseme ni bahati nzuri, yuko na shughuli zingine. Sasa tukaona pia muda unakwenda na kipindi kinatakiwa kiwe hewani, lakini nikamwambia basi wewe endelea na shughuli zingine, lakini kipindi kijacho tutakuwa na mke wangu live kabisa tukiendelea na shughuli zote za hapa jikoni, lakini tukifundisha habari ya ndoa. Sasa leo nikasema nitaingia jikoni mwenyewe kwa sababu mke wangu ako na mambo mengine, ndio kusaidiana kwenyewe. Yaani ndoa ni kusaidiana. Ndoa sio utumwa, hilo lazima ulizingatie. Ndoa sio nini? Ndoa sio utumwa. Watu wanafikiri kuolewa ni utumwa au kuolewa basi ukishaolewa basi ndio hivyo umeshaolewa, kila kitu ni wewe. Kuna sometime mwanaume lazima umsaidie mke wako. Kumbuka kwamba Biblia inasema mke ni msaidizi, na kama mke ni msaidizi, maana yake majukumu yote ni yako mwanaume. Sasa leo nimependa na nimefurahi kumsaidia mke wangu kupika jikoni, wala sio kulishwa limbwata. Yaani ndugu yangu mimi sijalishwa limbwata wala nini. Yaani mimi nampenda mke wangu, napenda familia yangu, napenda familia yangu ifurahi. Nikigundua kuna kitu kinaifurahisha familia yangu, huwa lazima nikifanye kwa ajili ya furaha ya familia yangu. Sasa kama ambavyo nimekuambia, tunawasha jiko letu namna hii ili tuweze kupika. Tunawasha jiko letu namna hii, na tayari jiko letu limeshashika moto kwa ajili ya kupika. Nachukua sufuria naweka. Leo tunapika maharage. Wakati yanatokota ndio nitakufundisha kile ambacho nimetamani kukufundisha. Saa hizi wacha tupike. Wale hamjui kupika maharage, leo nataka niwafundishe kupika maharage. Wengi hawajui kupika maharage. Mimi katika safari huwa nikitembea, cha kwanza huwa ninaonja testi ya maharage. Yaani nikinunua chakula kwa hoteli, cha kwanza naonja testi ya maharage. Nikigundua maharage ni mabaya, hata sifurahii chakula. So ndio maana nimeona leo nitoe darasa la kupika maharage. Sasa tumeweka sufuria letu hapo. Kitu cha pili ni mafuta na viungo vingine. Hii ni nazi kama unavyoiona, tunaiweka hapa, maana kila kiungo kinatakiwa, yani ya kwanza ni mafuta tunayapanga hapa. Cha pili kitakuwa kitunguu tunapanga hapa. Cha tatu itakuwa ni maharage. Oh yes. Cha tatu itakuwa ni maharage, tunayaweka hapa. Maharage yetu ndo hayo. Maharage yetu ndio hayo kama unavyoyaona. Alafu cha nne itakuwa karoti, kisha tutaweka nazi, kisha tutamalizia chumvi. Hiyo ndio upangaji mzuri wa vitu vyako, yaani ili usijichanganye. Najua ili maharage yawe mazuri ni lazima kila kiungo kifate kanuni. Wengi wanachokosea, yani anaweka tu mradi hichi kimetangulia. Testi inategemeana na mpangilio wa viungo, yaani umeweka nini cha kwanza, cha pili mpaka cha mwisho, kusudi kila ladha iingie kwenye maharage au kwenye mboga, ndio mboga iwe tamu. Sasa tunaweka mafuta yetu namna ile. Leo nafundisha kupika maharage my friend. Tunaweka mafuta yetu namna ile kiasi. Tunaweka mafuta yetu kiasi, alafu nakuja sasa tunaweka kitunguu. Kwa sababu tuliacha jiko limechemka muda mrefu, itabidi niwe mbali kidogo ninapoweka kitunguu. Kumbe haijachemka sana. Nilikuwa na hofu kwamba labda sufuria itakuwa haijachemka sana, mafuta yakanirukia. Tunaweka hicho ni kitunguu chetu kama unavyoona, kitunguu chetu tunakaanga namna ile. Na kwa sababu moto wetu ni mkali kidogo, moja kwa moja Naweka maharage. Sasa wengi hapa ndio huwa wanakosea. Ehe, hapa ndio makosa. Maharage kabla hujaweka nyanya sijui nini, ili maharage yawe matamu, unatangulia kwanza kuyakaanga yenyewe. Unatangulia kwanza kuyakaanga, na mimi nataka nikaange maharage yangu namna ile, namna hii. Nayakaanga kabisa namna hii ili yalete taste nzuri. Hapa tuko kwenye process za kupika maharage matamu. Yaani maharage haya ukila wewe mwenyewe utajisikia, utasema kuna wale watu wanajifanyaga hawapendi maharage, lakini mimi sijawahi kupika maharage afu mtu akayakataa. Haya maharage ni matamu sana. Nachuja mchuzi kwa sababu nataka kwanza mafuta yangu yaingie ndani kwenye maharage, ndio maana nachuja mchuzi. Nataka mafuta yaingie ndani kabisa kwenye maharage namna ile. Namna ile hiyo. Na unayaacha kidogo ili mafuta yaingie ndani kwenye maharage. Yakishaingia ndani kwenye maharage ndio unaweza ukapata ile taste ninayoitafuta mimi. Sasa kitu kitakachofuata hapa baada ya kuweka maharage yetu na yameshakuwa tayari hivi, tunaweka nyanya, inaitwa tomato, nyanya. Nyanya hizi kama mnavyoona, unaweka nyanya. Mimi nawafundisha kupika maharage, nyewe mnaotupikia maharage mabaya kwenye mahoteli yenu au mamigawa yenu. Nataka maharage mazuri. Unaweka nyanya. Kwani kuonyesha leo kitu kitakachotoka. Unaweka nyanya namna hii. Unazigeuza. Unajua kwa nini sijatia maji afu nimetia nyanya namna hii? Yaani kuna ladha fulani ninaitafuta ambayo ni unique. Ladha nzuri, ladha tamu. Hata yule mtu apendi maharage akionja lazima atakula. Unaona? Lazima atakula. Hapa nyanya yetu imeingia. Tunasubiri kidogo ichemke. Tunaendelea kama mnavyoona. Jamani, leo tunapika maharage. Nimekwambia karibu sana jikoni, tunapika maharage. Maharage yetu ndio haya. Unaona? Hapa sijaweka mchuzi, hapa sijaweka kitu kingine. Nataka yani nyanya yenyewe, maharage pamoja na kitunguu na mafuta vichanganyikane vizuri kwanza. Hapo ndo utapata ladha. Sasa unakuta mtu maharage hajachemka, kashaweka vitunguu, kashaweka nyanya, kashaweka sijui makaroti, kashasaga, kafunika, vimechemka, anatuletea mezani. Alafu anataka tununue chakula kwa 2000, 3000, 4000. Mambo mengine sometimes wewe mnajielewa. Cheki kwanza rojo ile inavyochemka. Wewe mwenyewe kule unameza mate. Naona hilo rojo. Hilo rojo ni la hatari. Hilo rojo ni la hatari. Sasa nitakuonyesha kitu hapo. Ehe. Sasa kwa hapa maharage yangu yamekwisha kuweka. Sasa ninaweka ule mchuzi wake wa maharage. Ehe. Naweka mchuzi wake ule wa maharage kusudi tupate sasa mchuzi, na kwa sababu ya tunataka yachemke vizuri, itabidi nimeongeza maji pia kidogo, ili tuache yachemke vizuri tupate ule mchuzi mzuri. Unaongeza maji kiasi tu, unaona? Unaongeza maji kiasi. Unakoroga vizuri. Unakoroga vizuri. Bado naona maji yatoshi. Nataka nyanya yetu ichemke mpaka iondoe sura ya nani. Tunaweka hivyo. Unaona haya maji Nataka nyanya yetu ichemke vizuri, sawa eh? Alafu hapa tunaweka karoti. Unajua kwa nini nimeweka juu karoti? Yaani hiyo haitakiwi sana kuunguzwa na mafuta kwa sababu ya kuhifadhi vitamini ambayo iko ndani ya karoti. Kwa hiyo haitakiwi sana kuiunguza na mafuta, ndio maana nimeiweka mwishoni. Sasa baada ya hapo tunafunika ili viweze kuchemka. Tunafunika viweze kuchemka. Tunafunika viweze kuchemka. Ya, wakati tunasubiri vichemke, sasa ninataka tusome neno la Mungu. Kwa nini leo nimekuleta jikoni? Na katika kipindi chetu hiki cha mahusiano na ndoa, kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe ambalo litakuwa na baraka kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Na moja kwa moja wacha nichukue some neno la Mungu. Some neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 7. Anasema kadhalika nitarudia tena. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inasema, inatufundisha habari ya kukaa na wake zetu, tukae nao. Moja kati ya akili kubwa unayofaa kuionyesha kwa mke ni kuonyesha uwezo wako wa kumtawala. Yaani kwamba wewe mwanaume ni mtawala. Mwanamke yeyote anapenda kupata mwanaume mtawala. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kupata mwanaume goigoi, mtu wa kuambiwa ambiwa. Yaani kwamba mwanamke ndo anakuwa anakuambia sijui kafanya hiki, kwa nini usifanye hiki, kwa nini usiende huku, kwa nini mwanamke yeyote anapenda kupata mwanaume mtawala. Kwa hiyo akishapata mwanaume mtawala, hapo ndio anajua kabisa nina mume na huyu mume anafaa kuniongoza. Kwa hiyo ni vizuri sana kumpa nafasi mwanamke ajijue kwamba yeye ni mke, ni malikia katika nyumba yako. Yaani unajua mwanamke akijihisi yeye ni malikia, yaani kuna furaha fulani anakuwa nayo, yaani kuna raha fulani anakuwa nayo na maisha fulani anakuwa anajiamini. Lakini ukimweka katika hali ya utisho, hofu, nini, yaani atakosea sana, yaani atakuwa na makosa mengi kwa sababu anakuogopa. Mweke, mfanye kuwa mke wako rafiki yako, yani mfanye kuwa rafiki, mfanye kuwa mpenzi wako, mfanye kuwa yani ndio mtu wako wa karibu ambaye mnashare naye idea na mna uwezo wa kucheka, mna uwezo wa kucheza, mna uwezo wa kwenda sokoni pamoja mkafanya shopping pamoja, mna uwezo wa kwenda matembezi pamoja. Kuna watu huwa hawawezi kwenda na wake zao kwenye matembezi wala hawawezi kwenda na wake zao kwenye shopping. Wacha niwaambie wanaume kwamba hakuna kitu kinamfurahisha sana mwanamke kama siku moja moja unamwambia leo nataka twende wote shopping, tukafanye shopping ya nyumbani, tukafanye shopping ya kila kitu na ya budget zote za nyumbani. Anajisikia vizuri sana. Sio kila siku anaenda peke yake, siku zote, siku moja moja angalau mnaweza kwenda. Sasa mstari wa 7 anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusije kukazuiliwa. Wakati tunaendelea na somo tunaendelea kugeuza pia kusudi pia maharage yetu yasije yakaungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari wa 8 anasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi, hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Muwe wenye kuhurumiana. Kuhurumiana maana yake nini? Yaani kwamba unapogundua kabisa mwenzako amechoka, muhurumie basi.
Unapogundua kabisa kuna jambo linamtatiza, muhurumie sana. Unajua huruma huwa inatengeneza mfumo fulani wa kuendelea kupendana sana. Yaani kama unanihurumia na mimi ninakuhurumia, lazima tutapendana zaidi. Lakini sio mimi natamani kupata huruma yako, lakini ndio unanikandamiza na maneno, unanikandamiza na vitu fulani, yaani vurugu vurugu ndani, kunakuwa kama vile uwanja wa vita. Ni kitu ambacho kinaondoa baraka katika nyumba. Kwa hiyo mimi nirudi kwa wanaume, wanawake nitakuja na nyinyi, nitawapa dozi zenu, lakini nataka sana pia wanaume wafahamu kwamba mwanamke ni malkia katika nyumba. Mfurahishe afurahi, mpe amani apate amani. Kuna wanawake toka wameolewa hawajawahi kuiona furaha ya waume zao. Kuna wanawake toka wameolewa hawajawahi kuona furaha ya ndoa. Yaani wanajuta, kama sio baba na mama kuniambia niolewe na huyu mwanaume, singeolewa naye. Kwa nini mke wako ajute? Kwa nini mke wako ajihisi kwamba ni mtu asiye na bahati kwa sababu eti ameolewa na wewe? Mfanye mke wako ajue kabisa ni mwanamke mwenye bahati kuolewa na wewe. Unaona, ndio maana sometimes ukigundua amechoka, mpikie, ikiwezekana mlishe. Sio dhambi, ni kikolezo cha mapenzi. Mapenzi ni kitu kipana sana, yani kuishi pamoja, tuseme kupenda ni zaidi ya kuishi pamoja. Watu wanaweza wakaishi pamoja na wapendane, watu wakaishi pamoja na hakuna chenye kinaendelea katika maisha yao, lakini wakipendana utaona hata kama wanapitia kwenye vipindi vigumu, maadamu upendo uko ndani yao, utaona wanaishi maisha ya furaha. Hata kama hawajakula chakula, utaona wana furaha. Hata kama hawana nguo nzuri, utaona wana furaha. Kwa nini? Wanapendana, wanathaminiana, wanapeana heshima. Yaani heshima sio tu mimi nikupe heshima, heshima tupeane heshima, tupendane. Sio tu mimi nikupende, pia na wewe unipende. Sio mimi tu nikuvumilie, na wewe pia univumilie. Ndio maana Biblia inasema vumilianeni, tuvumiliane, tupendane. Ni kitu cha wote, yani ndoa ni kitu cha wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kitu kinachompa furaha mwanamke kama siku moja ukamwambia kaa chini nikupikie. Unaona leo chenye nimefanya kitampa furaha sana. Sasa ni wakati ambao tunaweka nazi yetu. Hii ni nazi. Tunaweka nazi. Tunaweka nazi, tunaweka nazi. Wow. Tunaweka nazi. Hey. Hatari. Hatari nyinyi. Yaani sisi wengine tungekuwa wapishi wa hotelini tungekuwa vizuri sana. Naona hii ni nazi yetu, tumeongeza maji kidogo kuipa balance. Naona furaha ya maharage inatakiwa hata mchuzi uwe balance, sio mchuzi umeweka kama nini, kama bahari ya Hindi bwana. Wewe mwenyewe unaona maharage jinsi yalivyo mazuri na jinsi yalivyo matamu. Sasa tunafunika kidogo kaweze kuchemka kanazi ketu, kisha tulisahau chumvi kidogo. Ya tuna sasa, kinachofuata ni kuweka chumvi kwenye pishi letu. Chumvi unapima tu wastani. Ya. Muheshimiane, mfarijiane, mvumiliane katika shida na raha. Kipimo cha upendo ni wakati wa shida, mama. Muheshimu mume wako hata kama hana pesa. Mvumilie mume wako akikwambia hana kitu. Kumbuka akipata atakufanikisha, utapendeza sana, utafurahia. Mungu akubariki sana. Mimi napenda sana ndoa zenye amani, ndoa zenye furaha. Amani hailetwi kwa vita. Amani inaletwa kwa mazungumzo laini, mazungumzo ya upendo. Ndio maana unaona hata mataifa makubwa yenye nguvu yanapopigana hayatumii mtutu wa bunduki kunyamazisha vita.
Yanatumia ulimi, kauli. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ni kiungo chenye maana. Ukikitumia vizuri, ukitumia vizuri ulimi wako, utafurahia ndoa. Unajua sasa, kama wewe ni mwanadada umeolewa, ukaanza kuvimbiana na mume wako, unajibishana, unafokezana, mwanaume anasema hiki na wewe unasema hiki, mwanaume anasema hiki na wewe unafanya hivi, mwanaume akikosea na wewe unakosea, eti kwa sababu umekosea na mimi nakosea. Msilipe kisasi. Biblia inasema msilipizane ubaya kwa ubaya, bali ulipe ubaya kwa wema. Mwenzio akikutendea baya, wewe mtendee mema, alafu mfundishe kwamba hii ndiyo maana halisi ya upendo. Mungu awabariki sana. Pishi letu sasa liko tayari kwa ajili ya kuliwa. Maharage yetu yako tayari kama unavyoyaona. Sasa nyewe wenye kujua kupika, njooni mtoe komenti zenu hapa. Nini kimebakia, lakini kwa mimi taaluma yangu imeishia hapa. Kameramani, sogeza hapa kabisa watu waone maharage yetu yalivyo matamu. Yaani anatamanisha sana. Naona hayo maharage. Maharage namna hiyo lazima ule ufurahi. Ya ili kujihakikishia pishi langu kama liko sawa, nataka nifanye testing kidogo, kwa sababu huwezi pika alafu ukakosa nani. Ya kijiko chetu hiki hapa kimehifadhiwa mahali pasafi, kijiko chetu kisafi kabisa. Nataka sasa nitumie hiki kwa ajili ya kuonja. Jamani, kwa nini wapishi wananenepa wanaonjea jikoni? Nataka nionje nione kama mapishi yetu yamefikia wapi, na kwa sababu mapishi tayari yameiva, tunazima jiko letu ili tusiweze kuunguza chakula chetu. Jamani, maharage ndio haya, maharage ya nazi. Nami naonja kama ifuatavyo. Maharage yameshaiva, kwa hapa ni yangu. Leo ndio leo, vumbi na jasho. Maharage mazuri, nafikiri kila mtu atakayekula ataenjoy. Mungu awabariki sana, tuendelee kupeana sapoti. Watu wangu nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Ni kipindi cha baraka, tutaendelea kuboresha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninaomba tupeane support, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Ni vizuri pia kushare kwenye magroup mbalimbali kusudi niendelee kupata support. Nahitaji kuendelea kugrow, akaunti yangu iwe kubwa, tufanye mambo makubwa. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Nyuma ya kamera ni Baraka Udoba na anafanya vizuri sana kijana wetu. Barikiwe sana. Amen.